Ndugu msikilizaji, ndani ya somo letu ya leo ni bongo la simulizi inaitwa Penzi la Shemeji, ndio kwanza inaanza sehemu ya tatu. Mke wangu, unajua mimi moyo wangu sana bila wewe sisikii kabisa. Ni mpenzi wangu, mbona unasema hivyo lakini moyo wangu unaumia, usiseme hivyo dia. Mke wangu, mimi siongee hivyo. Unajua fika kabisa mimi moyo wangu kiasi gani naumia kwa ajili yako. Sawa mpenzi wangu, unajua unaumia kwa ajili yangu. Basi yaishi mume wangu. Sawa. Mpenzi. Nyonga mkalia hini mpenzi wangu, usinune basi na wazizi wangu. Mke wangu, basi aishi sawa. Ghafla simu ya Suzana inakuwa inaita na namba nyingine. Maana ndugu yangu msikilizaji, mdao simu akapokea, kumbe amekuwa Kevin bwana. Hello, wewe ni nani? Mimi naitwa Kevin. Nani? Kevin. Na huku akimshangaa mume wake akiwa kama ana wasiwasi fulani hivi, mara simu akakata kiasira. Yangu msikilizaji, ukiwa ni wewe itakuwaje? Una enjoy na mume wako huko unakula vitu vizuri sana, alafu unapigiwa simu na mtu mwingine. Je, ndugu yangu msikilizaji, inakuwaje siku ya leo? Akiwa ana mawazo yake akimwaza Susan, akawa chizi muda huo huo, na huku akivua nguo, na huku watu wakimshangaa sana jinsi alivyo. Na Jaki kamuona mtu kama ndugu yake, ndugu yangu we, mbona kama vile ndugu yangu. Msikilizaji wa simulizi yetu ya leo ndio inaishia hapa, sehemu ya tatu. Tuongee sehemu ya nne, tuone uondo wa Jaki na Kevin. Usisahau kulike, kutoa comment
au kushare, kulike na kucomment.